Waishio maeneo yaliyo pembezoni mwa barabara ya Meli Tano Wete wametakiwa kutoa ushirikiano wa kutosha ili harakati za ujenzi wa barabara hiyo uweze kuendelea kama unavyotarajiwa.
Kwa nini? Miembe yakatwa nyumba yangu, barabara hii na nyumba hii. Sasa naona sijaambiwa chochote. Je, wasiwasi wangu mie itakapokuja vunjwa hii nyumba yangu, mimi nitapata malipo ya kujenga nyumba? Ha? Ambaye kuwa na watoto si wa kuzaa tumboni. Mwenzangu sinaye tena, kashaondoka. Kaniachia ulezi wa yatima waliokufa baba zao. Na bado washakuwa wakubwa, lakini wake mikononi mwangu hawana kazi yoyote. Hamalize kusoma ndani, aliyekuwa hata kisoma acheza nje. Je, sasa hawa mimi nikivunjiwa na pegi ikwenye dirisha la mwisho wa boma, yani nyumba nzima. Ha? Haya, ikifuatwa pegi hii baba, nikivunjiwa mie na malipo ni kidogo, hadi nunue na kiwanja, kiwanja hakipo. Sasa baba, mie nitaishi vipi wakati sina mhudumu? Wanangu wengi ni wanawake, kila aliyeolewa apewa kijio tu cha kunipa mema wake hana. Baba, haya napakukani je niwe sina? Haya mwanangu, si mtihani kwangu mimi mtu nzima. Ha? Sasa kero yangu baba ni hiyo, kifua cha niuma, usingizi sipati, moyo waniwaka joto, kichwa mwanangu saa zote chanipiga. Kwa makazi nitakaa wapi? Ela nikivunjiwa nipewe malipo ya kununua kiwanja na kujenga nyumba kubwa ya kukaa na watoto wao.
Taarifa yoyote inayoendelewa kuhusu maji yetu tuliokatiwa, bomba zetu zimevurugwa vurugwa, hatukujaliwa kama sasa hivi tuweze kuwasogeza huku bomba zao halafu tuzivuruge, na mpaka hivi sasa hivi hawa yamekaliwa kimya hayo masuala ya maji. Twateketea, hatuna maji, tuna ziki ya maji meli tano hapo, bomba zimevurugwa. Chengine naingilia kuhusu mambo ya kampuni yetu. Kampuni yetu ina upungufu wa vyombo vya kutendea kazi. Kuna mabwana wamewakodi special na Chelsea ndio wanaobwaga mijiti. Kwa maana hiyo hawa waliokodiwa kwa Chelsea, wanaokodiwa kubwaga mijiti hii wanalipwa kwa gharama waliokubaliana. Badala ya hapo hawa hawa wanaokata hii mijiti wanaichukua kuanzia mizizi mpaka vigogo mpaka matawi mpaka chanja ya mijiti yetu. Unapokwenda ukataka ile chanja ya kupikia chai wakwambia iache. Siwezi kuwajua, nasikia sijui watu wa vikosi sijui nini, lakini mimi nafahamu ni watu njaa. Ni njaa tu inayosababisha hivi. Lakini njaa sasa hivi ni uti wa mgongo, uti wa mgongo kila mtu anao. Kwa maana hiyo hii njaa imeenea. Hii njaa wote tunayo. Lazima njaa iwepo kutokana ushuru wa bandari umeongezeka. Samahani kidogo nadapia kidogo. Ushuru wa bandari umeongezeka. Kuuza kile kibiriti.
Vipindi hivi ulivyovitaja viwili, kipindi cha Ramadhani na kipindi cha mvua, ni kwamba mtu asijaambiwa tu kama wewe ushalipwa hichi na greda ili hapa lishakuwepo, kwa hiyo toka ukatafute pa kukaa. Bila shaka itakuwa ni udhalilifu mkubwa sana mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo bila shaka hapo pazingatiwe na zaidi na zaidi.
Wazee, mimi nina swala langu moja tu au mawili. Sisi tulikuja tukaandikishwa hapa mali zetu, msikia? Unazidi mwaka mzima au miaka miwili, na tukaambiwa tufungue kaunti, tukaenda tukafungua kaunti. Mpaka leo tunaona kazi inaanza, tuenda kwenye kaunti hakuna kitu. Tulikuja tukaandikwa miti yetu, mali zetu zote. Tulipokwisha tukaambiwa tukafungue kaunti, tukaenda tukafungua kaunti. Wafika mwaka wa pili, lakini tukaenda kwenye kaunti hakuna chochote, na tunaona kazi inaendelea. Sijui kuna utaratibu gani mpaka.
Kazi wa kijiji cha Mavungwa. Mimi niko pahali pamoja tu kwenye ufidia. Sisi tuna miti yetu ambayo tayari ishaanza kusafishwa safishwa pale, lakini katika usafishaji ule mimi sijapenda kushirikishwa mpaka hivi nakwambia. Inawezekana kuweza kwenda watu pale akasema huu ni wangu, mti huu, huu mti wangu, lakini mimi mwenyewe kusija sina habari. Kwa hilo hapa kidogo ninapata wasiwasi na hili. Sijui mtanisaidia nini kuhusu hili.
Na mimi mwenyewe sina uhakika kama kweli nimerejistiwa kule au la. Sasa ni watu wa kazi, bado hatupo bado makazi mashuleni huko. Hapa nina wasiwasi mkubwa sana.
Pamoja na migomba. Lakini mimi nilikuwa na swala moja ambalo kwa nataka kuliuliza. Mimi nina kiwanja hapo takriban cha nyumba mbili kipo mbele ya msikiti. Na kama miaka miwili iliyopita hichi kiwanja kilikuwa kina nyumba za kuishi watu. Lakini hizi nyumba zilianguka kwa kutokana na umaskini uliokuwepo. Sasa hichi kiwanja tayari kishekewa pegi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo kwa hili na kuomba sana unitizame kwa swala hili, kwa sababu kwa sina kiwanja tena chingine cha kujenga.
Au linaloniumiza ni mawili. La kwanza ni huduma ya maji. Tokea siku zilizokatwa pipe zile mpaka leo hazijaja kuumbwa, na siye twatumia yale maji. Hilo la kwanza. La pili, naam, kijiji hiki cha Meli Tano tuna shida sana ya maji. La pili ni kwamba tunaambiwa kuwa kutakuwa na malipo, hatujui lini. Haya mawili ndio yalinichoma zaidi. Asante.
Akizungumza na wananchi wa shehia ya Mbuzini na Kwale, mkuu wa wilaya Chake Chake Abdullah Rashid amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kuweka miundombinu ya barabara katika maeneo mbalimbali ili kukuza kasi ya maendeleo kwa wananchi, hivyo ni vyema kwa wananchi hao kuunga mkono juhudi hizo.
Barabara hii haijengewi mtu mwingine, tunajengewa sisi wananchi katika maeneo haya. Kwa hivyo tuilinde kusudi barabara hii ije idumu, iweze kusaidia pia na vizazi ambavyo vinakuja. Lakini na mimi niseme kwamba katika swala hili la fidia tumejadiliana sana na tukasema kwamba katika masuala mazima ya vipando, nyumba na mambo mengine haya tunazingatia. Lakini niwaombe sana ofisi hii ya Wizara ya Ujenzi kwa kuweza kukabiliana na changamoto ya masuala mazima ya fidia, kwa sababu wamefanya muda mrefu uliopita. Ikiwa watakuwa wamechukua ile muda mrefu ambao umepita, sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa nimuombe sana mdhamini hapa, ikiwa wanatumia ile ya zamani, basi nadhani haitakuwa jambo zuri zaidi. Zuri zaidi maana yake tufanye tena review ya vile ambavyo tumefanyia pale kabla, ili kusudi tupate uhalisia wa sasa hivi, au tunapotoa fidia maana yake iwe ni fidia ya wakati huu na sio fidia ya wakati uliopita.
Akitoa ufafanuzi juu ya ulipaji wa fidia, afisa mdhamini Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Ibrahim Saleh Juma amesema serikali tayari imelizingatia hilo na hakuna mwananchi atakayekosa haki yake muda utakapowadia.
Tumekaa na wananchi kwa pamoja kupata ridhaa zao, kupata maoni yao, na hata kama ulikuwa na nyumba ya vyumba 7, ulikuwa na nyumba yako ya vyumba 2, chumba kimoja, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama likitokezea serikali wakiona iko haja ya kuja kwenye jambo hilo, tutarudi kwa wananchi tukae vikao kama hivi ambavyo leo tumekaa. Kwa hiyo kwa sasa naomba tutulie, kuendelea tuna utaratibu tukijua kama sisi kuna malipo yetu ya fidia.
Ujenzi wa barabara ya Wete Chake kuanzia Meli Tano yenye urefu wa kilomita 22.1 tayari umeanza kwa hatua ya kuweka usafi ikiwemo ukataji wa miti iliyomo pembezoni mwa barabara hiyo.